Ooh, ah, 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 ah.
Glory to Jesus. Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Father, in the name of the Lord Jesus, we bless your holy name.
Tunalibariki jina lako.
And this day is the day that have been given to us,
Na hii ndio siku ambayo Mungu ameitoa kwa ajili yetu,
and we return it to your hands.
na tunairudisha kwenye mikono yako.
We can't control and have dominion over this day without your presence.
Hatuwezi, tunaomba uwe na mamlaka katika ile eneo la uwepo wako.
And so we pray by the mercies of God
Na hivyo tunaomba kwa rehema zako Mungu
that your strength will come today in Jesus' name.
kwamba uwepo wako uwe juu yetu siku ya leo.
As I speak,
Kila ninachokitamka,
let your spirit be speaking.
Roho wako awe anatamka.
As I utter words, may you be the one speaking to your people.
Ninapotamka maneno, ukawe ni yule anayesema na watu wako katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. I believe that their hearts are prepared.
Mioyo yetu imeandaliwa.
But, oh Lord, I pray that you also prepare them.
Ninaomba Bwana uendelee kutuandaa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
You may have your seats.
Unaweza ukachukua nafasi.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Amen.
My name is Prophet Jofrey Kaigarula.
Majina yangu ni Nabii Jofrey Kaigarula.
I lead the church called Nations Altar Church.
Naongoza kanisa linaloitwa Madhabahu ya Mataifa.
And I am accompanied with my wife.
Nimekuja pamoja na mke wangu
Her name is Jennifer Jofrey Kaigarula.
anaitwa Jennifer Jofrey Kaigarula.
Come here, let them see you.
Amen. Makofi kwa ajili ya mama.
This is my wife.
Huyu ni mke wangu
And we came with our third child.
na tumekuja na mtoto wetu wa tatu.
There she is.
Yuko pale, binti mzuri.
She's a girl. Just stay there. She's a girl.
Yeye ni mtoto wa kike.
Her name is Joabriela.
Jina lake anaitwa Joabriela.
Mama, you may return. We have her first child.
Tuna mtoto wa kwanza naye ni wa kike,
She's a girl. Her name is Joaquina.
anaitwa Joaquina.
Hallelujah.
Amen.
And we have the second child.
Tunaye mtoto wa pili, yeye ni wa kiume, anaitwa Joshua.
He's a baby boy. His name is Joshua. And my name is Geoffrey.
Jina langu ni Geoffrey.
Bad is now bad enough. I'm not starting with the G-E-O. I'm starting with J-O.
Ninaanzia na J-O.
So that I want to force it to be Jo, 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 Jo.
Kwa hiyo nalazimisha watoto wangu wote awe Jo, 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 Jo.
Hallelujah.
Amen.
So as I said, my name is Geoffrey.
Kama nilivyosema, jina langu ni Geoffrey.
My father is called Josephat.
Baba yangu anaitwa Josephat.
My grandfather is called Joseph.
Babu yangu anaitwa Joseph.
And my great-grandfather is called Jacob.
Na baba wa babu yangu anaitwa Jacob.
Hallelujah.
Amen.
So we are not only J's by J O J O J O J O.
Sisi ni J J J J J.
Glory to Jesus.
Amen.
I want to share a certain short story
Nataka nishirikishe historia kidogo.
that I believe because of that story I'm here today.
Na amini kwa sababu ya hiyo story leo niko hapa.
Many years ago,
Miaka mingi iliyopita
I was invited to go and preach and into the fellowship of students.
kuna siku nilialikwa kwenda kuhudumia ya ushirika wa wanafunzi,
And this event was prepared by one of my daughters called Glory Yusuf.
na hii iliandaliwa na binti yangu moja alikuwa anaitwa Gloria Yusufu.
She has a ministry called The Redream.
Alikuwa na huduma inaitwa Redream.
She has until now.
Anayo huduma inaitwa Redream.
Hallelujah.
Amen.
Now, her calling is to encourage people that are downtrodden to come back to have the dreams that they have, to give life to the dreams that they used to have.
Wito wake ilikuwa ni kuwainua watu ambao wameanguka wanajiona wako chini ili wasimame kuishi ndoto walizokuwa nazo.
This girl has a testimony.
Na alikuwa na ushuhuda
Since she met me, in the years where she was studying in the college, every time she wanted to go through exams,
toka tulipokutana, wakati akiwa anasoma, kama akiwa anataka kwenda kwenye mitihani,
she had no fee to pay.
alikuwa hana ada ya kulipa.
So she will come to Papa.
Angekuwa anakuja kwa baba na anaomba kwa ajili yake,
Papa will lay hands on her. She would go by the grace supernaturally and do the exams until she finished school.
na anaenda kufanya mtihani kwa namna tofauti mpaka akamaliza shule.
Won't you clap for that?
Amen. Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Hallelujah.
Amen.
And then what happened is that she was one of my first followers in ministry.
Na alikuwa ni moja kati ya watu wa kwanza kunifuatilia.
She believed in the grace that God has placed on my life.
Akaamini kuhusu neema ya Mungu ambayo ipo na mimi.
And so, after you finish school,
Ukimaliza shule
they will start to cross-check if you have debt.
wataanza kuangalia madeni na mambo ambayo unadaiwa,
So what happened is that she received a certificate
na ikatokea kwamba alipewa cheti chake
and she found out that the debts were not there.
na akakuta kwamba hana deni hata moja.
Glory to Jesus.
Tukufu kwa Bwana Yesu.
I am here to tell you today,
Nipo nasema hapa leo,
no matter the devil have owed you in your life,
haijalishi namna gani shetani amejaribu kukuzuia,
I have come by the glory of Jesus and by grace of Jesus to cancel every spiritual debt in the name of Jesus Christ.
kwa utukufu wa Bwana Yesu na kwa neema ya Bwana Yesu, kila aina ya deni katika roho kwa jina la Yesu Kristo.
Are you happy?
Una furaha, una amani, sema ndio.
Are you joyful? Shout yes. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now, when I was invited, I went there.
Sasa nilivyoalikwa nilienda pale.
But before I went, I love preaching in English.
Kabla sijaenda, mimi napenda kuhubiri katika Kiingereza.
So I was looking for somebody.
Nikawa natafuta mtu ambaye anaweza,
I will have a prophecy for you later.
nikawa natafuta mtu, nitakuwa na neno kwa ajili yako baadaye.
I'll talk to you later. I saw you and I saw a vision.
Na nimekuona tena nikaona kitu.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Bwana Yesu.
You have to clap for your mama because I found that the atmosphere was so hot.
Mpigie mama makofi, nimekuta tayari anga imeshafunguka kwa neema ya Mungu.
She was doing her things. Clap your hands to Catherine.
Mpigie makofi Catherine.
Hallelujah.
Amen.
She's a woman of prayer. Hallelujah. When I found that the intercessors have prayed,
Amen. Nimekuta waombaji wameshaomba.
it is very easier for me to flow in the spirit.
Ninakuwa rahisi sana kwangu kwenda katika roho.
So as I was, even you, I saw a vision about you. I'll talk to you.
Hata nimeshaona kitu kwa ajili yako, nitasema nawe.
Glory to Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So now, Elisha, when I go to minister, I will just want Catherine to be there because now I'm seeing grace. Glory to Jesus.
Kwa hiyo Elisha, ukiwa nimeanza kuhudumu nataka Catherine awe pembeni, sio wewe.
Yes, she has to be alongside Mama. Glory to Jesus. Hallelujah.
Amen.
So now,
Yes.
we were looking for somebody that can help us to translate.
Tukawa tunaangalia mtu atakayeweza kutafsiri,
And behold, a certain young man was brought.
na kuna mtu ambaye alikuwa ameandaliwa,
And I had a service in my church.
na nilikuwa niko na ibada kwenye kanisa langu
It was a Friday evening, somewhere there, Friday evening service. It was Friday evening service.
kama ibada ya Ijumaa jioni,
And the guy came,
na yule mtu akaja,
and I was moving with him,
tukawa tunaomba naye.
moving as I preach,
Wakati ninaendelea kuhubiri nikawa natembea naye, nikawa ninaendelea kufundisha neno.
as I was teaching the word of God. But all of a sudden, he fell down and he couldn't wake up.
Ghafla tu akaanguka chini, akashindwa kuinuka.
After some time when I preached and I finished,
Sasa nimeweza kuhubiri na nikamwamsha,
woke him up, and he said, "Man of God, I'm very sorry.
akaniambia, mtumishi wa Mungu nisamehe sana.
I think I cannot continue with this.
Akaniambia, mimi hii sitaweza.
Because when we were talking, when you were talking,
Tunapozidi kuzungumza, wakati ulipokuwa unasema,
the power was so intense in my abdomen.
nguvu zilikuwa ndani ya tumbo langu zilikuwa kubwa, sikuweza kuishitunza ile nguvu, nikajikuta tu ninaanguka chini.
I couldn't handle the power. So I ended up falling down." He went to his spiritual father.
Akaenda kwa baba yake kiroho,
The spiritual father said, "Do not minister with that prophet
akamwambia usiende kabisa kuhudumu na huyo mtu,
because you won't be able to translate for him.
kwa sababu kuna namna hautaweza kutafsiri kwa ajili yake.
The same experience that have happened in the rehearsal time,
Na hiyo ilikuwa tu ni wakati wa kufanya kama maandalio.
the same experience that will happen in the rehearsal time
Ile iliyokuwa imetokea wakati wa maandalio itatokea tena katika ibada.
will happen to you." So the guy canceled Agreement.
Kwa yule mtu aliyekuwa ameandaliwa akaahirisha hiyo kazi.
So we were now confused,
Tukawa tumechanganyikiwa sasa.
starting to look for a person to help us.
Tunaanza kuangalia nani atakayetusaidia.
And behold, the Lord chose Elisha for us.
Na tazama, na Mungu akamchagua Elisha kwa ajili yetu.
So it was that time that God allowed me to be his Elijah, because he's Elisha now.
Na ndio ilikuwa hiyo siku ambayo Mungu akaniruhusu niwe Elia kwa sababu yeye ni Elisha.
Hallelujah.
Amen.
So I went, I ministered, and I was so comfortable
Tukaenda tukahudumu na nikawa na amani sana.
because he was flowing with me.
Na akawa anazungumza, anaenda vizuri na mimi.
But by that time he was a student. I think it was a third year or fourth year, I don't remember well.
Ya kipindi kile alikuwa anasoma sijui mwaka wa 3 au 4, sikumbuki vizuri.
But I ministered with him.
Na tulitumika pamoja.
So when I finished, I just dropped the mic
Nilipomaliza nikaweka tumaiki nikaondoka.
and I left. But I found out that he was running towards me.
Nikaona anakuja ananifuata.
He said, I have the conviction of the Holy Spirit that I need to follow you for my life.
Nasikia wito wa ndani Roho Mtakatifu kwamba inabidi nikufuatilie.
I need to be safe. I'm not safe.
Inabidi nikufuatilie.
I said, okay. I lay hands upon him.
Nikamwombea pale.
The next thing that I knew, he was under the car.
Baada ya hapo
He fell under the car. Glory to Jesus.
akajikuta ameanguka chini kwenye gari.
The power of God was so intense in those days.
Nguvu za Mungu zilikuwa nyingi sana zamani hizo.
But I want to tell you, that power is more intense today.
Nataka niseme kitu. Hiyo nguvu inazidishwa kila siku.
If I lay my hands upon you and you fall, it's not you that is falling. Your problems will be falling.
Kama ukiona mkono wako umekuwa juu yangu kaanguka, matatizo yako yameanguka kwa jina la Yesu.
Ah, you have not heard me. Glory to Jesus.
Amen.
So from that time, I started mentoring him.
Tukawa naendelea kumwelekeza na kumlea,
He has been very, very faithful to me.
na amekuwa mtu mzuri na mwaminifu kwangu.
As Joshua served Moses,
Kama Yoshua alivyokuwa na Musa,
so he had done much unto my life and ministry.
amefanya vitu vingi sana kwangu na kwenye huduma yangu.
This one used to preach in my church. I write notes for him to go and preach.
Alikuwa anahudumu katika kanisa langu, nilikuwa kuna vitu naandika nafundisha, yeye anaenda kuvihubiri.
I'm writing notes and I give to him.
Naziandika notes
And I'm telling him, these are the notes that you are going to teach.
na ninamwelekeza kwamba haya ni mambo ya muhimu kuyafundisha.
He has the Holy Spirit.
Ana Roho Mtakatifu, ana maandiko yake,
He has scriptures. But they chose to listen to me.
lakini anaacha kwake, anafuatisha nilichomwelekeza.
That is the highest level of humbleness.
Hicho ni kiwango kikubwa cha unyenyekevu.
Don't desire any man's grace if you cannot serve under him.
Usitamanie sana neema ambayo hauwezi kukubali kukaa chini yake.
Are you hearing me? If you cannot be humble and serve,
Kama hauwezi kuwa mnyenyekevu na kubali kutumika, usiitamani neema ya kubwa,
do not desire a higher grace. Because God gives grace to the humble.
kwa sababu Mungu anawapa neema wanyenyekevu.
I am seeing humble people that are going to receive grace today.
Ninaona wanyenyekevu ambao watapokea neema katika Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Later on, he brought Catherine.
Baadaye akaja akamleta Catherine.
But Catherine checked on me on herself.
Catherine alishanitafutaga mwenyewe.
So I discovered that there is a spiritual connection between these guys.
Nikaanza kuona kama kuna muunganiko wa juu sana wa watu.
So I asked Catherine, are you following me because of Elisha or you have a personal conviction?
Nikamwambia Catherine, unanifuata mimi kwa sababu ya Elisha au kuna namna yako binafsi?
She said that I've just watched you and I'm following you by my personal conviction.
Nikasema nimekuangalia, nimekufuatilia, nimeona kitu na mimi nakufuatilia mwenyewe.
That's why you see these two children are married, but they are still following me
Na ndio maana unaona wameoana na bado wanaendelea kunifuatilia kama ninavyomfuatilia Kristo.
as I follow Christ. In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
And I want to tell you today, you have met true servants of God.
Nataka niseme kitu leo. Mmekutana na watumishi wa kweli wa Mungu.
I'll have some visions that I saw in the night.
Kuna vitu ambavyo nilikuwa nimeviona wakati usiku.
And so I'm going to pray with some of you that are committed to them.
Kwa hiyo nitaomba na baadhi ya watu ambao mna utayari wa kusimama nao.
2 Peter chapter number 3, verse 18.
Waraka wa pili wa Petro
Chapter number 3, verse 18.
sura ya 3 Mstari wa 18.
But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. To him be glory both now and forever. Amen. May God bless his word.
Amen.
Read for me.
Anasema lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu una yeye sasa na hata milele.
Now, if you look at this scripture,
Ukiangalia katika ile neno,
there is a word and between grace and knowledge.
ukiangalia utakuta kuna neno na kati ya neema na ufahamu na maarifa.
This is to show you that these things goes together.
Hii inamaanisha kwamba hivi vitu viwili vinaenda pamoja.
You can't grow in grace
Hauwezi ukakua katika neema
if you don't grow in knowledge.
kama haukui katika maarifa.
You can't grow in knowledge
Hautakuwa katika maarifa
and fail to grow in grace.
na ukashindwa kukua katika neema.
Hallelujah.
Amen.
So to grow in grace, someone must also grow in the knowledge of our Lord Jesus Christ.
Kwa hiyo kukua katika neema, mtu inabidi pia akue katika maarifa ya kumjua Bwana wetu Yesu Kristo.
There is no way a person will grow in the knowledge of God
Hakuna namna mtu atakuwa katika kumjua Mungu
and fail to increase in grace.
na akashindwa kuongezeka kwenye neema.
Growing in grace cannot be defined by a single definition
Kukua katika neema hauwezi ukatafsiri tu kwa maana moja,
because it touches every aspect of a human life.
kwa sababu neema inagusa kila eneo la maisha ya mtu.
So any attempt to explain growing in grace falls short if it is separated from spiritual growth.
Kwa hiyo kutafsiri kokote kwa neema kunapungua kimaana kama kusipotafsiri au kuunganishwa na kuanzia rohoni.
What can I say?
Nasema nini?
Grace is the driving power
Neema ni nguvu inayoendesha iliyoko ndani yetu,
within us. And spiritual maturity is the evidence of the manifestation.
na kukua sasa ni ushahidi wa hiyo nguvu inayokaa ndani yetu.
You cannot truly experience the depth of one without the fruit of the other.
Hauwezi ukaona kina cha upande mmoja bila kuwa na matunda ya upande wa pili.
Clap your hands to Jesus. You know, this is why I love Elisha. I'll speak deeper things and he will just navigate and go. Clap your hands to your papa. Hallelujah.
Amen.
Grace is also something that makes people great.
Neema ni kitu ambacho kinawafanya watu wawe wakuu.
As you grow in grace, you automatically walk in the path of greatness.
Unapokuwa katika neema, moja kwa moja unatembea katika njia ya ukuu.
We can look in the Bible and see the examples of people that encountered grace and became great people among men.
Tunaweza kuona mifano katika Biblia watu ambao wamekutana na neema ya Mungu wakawa watu wakuu katika zama zao.
We had a person called Apostle Paul.
Tulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Mtume Paulo.
This one was the killer.
Yeye alikuwa ni muuaji, alikuwa anaua watu.
He used to kill people. But when God encountered him
Mungu alipokutana naye
and he encountered grace,
akakutana na neema.
the first thing that happened, that his name was transformed.
Kitu cha kwanza kilichotokea, jina lake likabadilishwa.
He was named Saul, and then he became Paul.
Alikuwa anaitwa Sauli, akaanza kuitwa Paulo.
Hallelujah.
Amen.
Glory to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
He was a killer, but now he was transformed to become a person that saves life.
Alikuwa muuaji, akabadilishwa sasa akawa ni mwokozi wa watu.
God entrusted him with the gospel to save lives of men.
Mungu alimwamini na injili inayookoa maisha ya wanadamu.
And he is testifying. I'll read two scriptures for you.
Nitaleta vifungu viwili vya kushuhudia hilo.
When he was addressing one of the churches that God gave him grace to start.
Alipokuwa analielezea, anawaandikia watu wa kanisa ambalo Mungu alimpa.
One is in the church of Corinth
Moja ilikuwa ni kanisa la Wakorinto
and the other in the church of the Ephesians.
na jingine ilikuwa ni kanisa la Waefeso.
1 Corinthians chapter number 15,
Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 15
verse 9 to 10.
ule mstari wa 9 mpaka mstari wa 10.
He says, "For I am the least of the apostles, that am not meet to be called an apostle, because I persecuted the church of God. But by the grace of God, I am what I am. And his grace which was bestowed upon me was not in vain, but I labored more abundantly than they all. Yet not I, but the grace of God which was with me." 1 Corinthians chapter number 15, verse 9 and 10.
Anasema, maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume, kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
So Saul persecuted the church,
Kwa hiyo Paulo aliliudhi kanisa
and he knew that you cannot qualify to become an apostle of God
na alijua hauwezi ukastahili kuwa mtume
if you persecute the church.
kama unalitesa kanisa.
For example, if you speak against prophets,
Kwa mfano, kama utakuwa unasema maneno kinyume na manabii,
you don't qualify to become one.
hauwezi ukawa mmoja wao.
Are you hearing me? For persecuting the church,
Kwa ile hali tu ya kuliudhi na kulitesa kanisa,
this guy was putting himself far away from the grace of God.
kuna namna huyu mtu akawa amejiweka mbali kabisa na neema ya Mungu.
Hallelujah. But when the grace of God found him,
Lakini ile neema ya Mungu ilipompata,
the grace of God made him to become somebody that was not required to become.
ndile neema ikamstahilisha kuwa mtu ambaye asingeweza kuwa.
Glory to Jesus.
Amen.
Ephesians chapter number 3,
Kwa Efeso ile sura ya 3
verse 7 and 8.
ule mstari wa 7 na wa 8.
Whereof I was made a minister according to the gift of grace of God given unto me by the effectual working of his power unto me, who am less than the least of the saints, is this given grace given, that I should preach among the Gentiles the unsearchable riches of Christ.
Injili hiyo ambayo nalifanywa mhudumu wake kwa kadiri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa, kwa kadiri ya utendaji wa uweza wake, mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, na alipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika.
Now you can understand that every time you encounter the grace of God,
Unaanza kuelewa sasa. Kila unapokutana na neema ya Mungu,
there is a journey of greatness that is starting in your life.
kuna safari ya ukuu inaanza kwenye maisha yako.
And the Lord was telling me that there are people that are going to encounter the fresh anointing and the fresh grace today.
Na Mungu akawa anasema, na kuna watu watakutana na neema mpya na nguvu mpya,
And your journey of greatness will start
na safari yako ya ukuu itaanzia hapa katika jina la Yesu Kristo.
in the mighty name of Jesus. If you clap many claps, you are the one that I'm talking to.
Ukipiga makofi mengi, yawezekana nasema na wewe.
Hallelujah.
Amen.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
If your amen is louder, I'm the one that I'm talking to you.
Amen. Kama amina yako ni kubwa, ninaongea na wewe sasa.
Hallelujah.
Amen.
So the second person is Noah.
Mtu mwingine alikuwa ni Nuhu.
You know, the grace of God can find someone
Unajua neema ya Mungu inaweza ikamtafuta mtu
and exempt him of all sorts of troubles that others are passing.
na ikamtofautisha, ikamtenga na kila aina ya matatizo yanayopata watu.
Have you seen or heard about generation curses?
Unasikia kitu kinaitwa laana za vizazi.
You see in the family people having the same problems.
Unakutana na watu kwenye familia wanapitia matatizo yale yale.
But once a person is saved and become The one that God don't want him to become.
Lakini mtu akishaokolewa Na akajua na akakuwa vile Mungu anataka awe.
You will see exemption grace upon this person.
Utaona Mungu anamtofautisha na yale ambayo yanatokea katika familia.
Maybe, I don't know, you might be coming from the family of the people who are drunkards.
Unaweza ukawa unajikuta umetoka kabisa kwenye familia ya walevi, ila neema,
But I tell you, because of grace, the Lord is exempting you from all these powers of darkness.
Mungu anakutofautisha kwa sababu ya hizi nguvu zote ambazo zimekuwepo.
We have to understand what grace can do so that we desire to grow in it.
Lazima tujue nini neema inafanya ili kwamba tutamani kukua kwenye neema.
I am seeing people growing in grace in the name of Jesus Christ.
Ninaona watu wakikua katika hiyo neema katika jina la Yesu Kristo.
When the entire earth was wiped away by judgment,
Wakati dunia nzima ilivyokumbwa na hukumu ya Mungu,
Noah found a specific spiritual currency that separated him from his generation and made him the father of the new world in his time.
Nuhu alipata thamani ya kipekee kwa Mungu ambayo ikamtofautisha na watu wote wa kizazi chake.
Genesis chapter number 6 and verse number 8 to 9.
Ukisoma Mwanzo ile sura ya 6 ule mstari wa 8 mpaka wa 9.
But Noah found grace in the eyes of the Lord. Noah was just a man and perfect in his generations, and Noah walked with God. Just translate as I speak because I've cut some parts. It says, but Noah found grace in the eyes of the Lord.
Alright. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Noah was a just man and perfect in his generations.
Alikuwa ni mtu mkamilifu na mtakatifu katika wakati wake, na alitembea na Mungu.
And Noah walked with God. Noah was entrusted with greater assignments.
Aliaminiwa na kazi kubwa.
You can't be entrusted with greater assignments when God has not equipped you to grow in grace to become great.
Hauwezi ukaaminiwa na kazi kubwa kama Mungu hajaachilia neema itakayokukuza kuwa mkuu.
Are you hearing me?
Unanisikia?
I once had a dream when I didn't even know that I'm a prophet.
Niliwahi kuona ndoto hata kabla nilikuwa sijajijua mimi ni nani.
I saw one of the greatest prophets on earth giving me a key that I should ride a very huge car.
Nikawa namuona mmoja ya manabii wakuu akawa amenipa funguo ya kuendesha gari fulani kubwa.
Are you hearing me?
Ndio.
A very huge bus that I should drive.
Akanipa basi kubwa kwamba niendeshe.
I didn't know how to do it.
Na sikujua nafanyaje.
And he said, as you enter, the grace of God will help you to move with it.
Akasema utakapoingia neema ya Mungu itakusaidia kwenda na hili.
Are you hearing me?
Unanisikia?
So I started ministry when I was not prophesying.
Nilianza huduma hata nilikuwa sijui chochote kuhusu nabii.
I didn't know how can I prophesy.
Nilikuwa sijui itakuwaje.
But today I'm going to teach you how to prophesy.
Lakini leo nitakuelekeza jinsi gani ya kuweza kutabiri. Yes, akaba hanish.
Listen to me.
Nisikilize.
With whatever thought that God has entrusted you with.
Kwa chochote ambacho Mungu amekuamini nacho.
Are you hearing me?
Ndio.
It might be a bigger assignment.
Inaweza kuwa ni kazi kubwa.
But the reason why God called you is because there is grace that has been released upon your life.
Sababu kwa nini Mungu amekuita? Ila ni kwa sababu ni kwamba ipo neema tayari.
That if you grow in it, you'll be able to drive that vision.
Hiyo neema ipo ndani yako. Utakapokuwa kwenye neema utaweza hayo maono.
You are going to drive the vision in the name of Jesus.
Utaweza kuyaendea hayo maono.
You are going to drive the vision in the name of Jesus.
Utaweza kuyaendea hayo maono kwa jina la Yesu.
I am seeing some of you sitting on the seat of the parliament.
Ninaona wengine mtakaa kwenye viti vya wabunge.
Ah!
Yes.
The grace of God can change your life.
Neema ya Mungu inaweza kuyabadilisha maisha.
I have seen God helping me.
Mungu amemwona akinisaidia, akiwasaidia watu, na atatusaidia leo kwa jina la Yesu.
God has helped man. And he shall help you today. In the name of Jesus. He shall help you today. In the name of Jesus.
Atatusaidia leo kwa jina la Yesu.
Isaac.
Isaya,
Isaac.
Isaka.
Hallelujah.
Yes.
We are trying to prove that the grace of God can make people great.
Hapa tu tunataka tuone, tunajiridhisha kwamba neema ya Mungu inaweza ikafanya watu wawe wakuu.
You know, can I give you a secret?
Nikupe siri.
What you call the word of God that you read in the Bible, mostly
Unachokiita neno la Mungu ambalo unalisoma kwenye Biblia, sehemu kubwa
is the testimony of others.
ni ushuhuda wa maisha ya watu.
Hallelujah.
Amen.
Some of the things that you hear Elisha teaching here, and he is giving you a testimony on how God has helped him,
Baadhi ya vitu ambavyo utamsikia Elisha akifundisha na jinsi ambavyo anatoa ushuhuda jinsi Mungu alivyomsaidia, inaweza likawa neno la Mungu kwa ajili yako.
it can be a word of God to you. The book of Genesis, for example, is the revelation of Moses about the creation power of God.
Kitabu cha Mwanzo, hiyo ni ushuhuda ambao Musa alipewa kuhusu uumbaji wa Mungu.
So, one thing that you have to understand, when you come to meetings like this, listen to the teachings of the word.
Unachotakiwa kukielewa unapokutana kama hapa, sikiliza katika mafundisho ya neno, Sikiliza na shuhuda.
Also listen to the testimony What Jesus have done to others, what Jesus have done to Moses, can do to you.
Yesu amefanya nini kwa wengine? Amefanya nini kwa Musa? Anaweza akafanya kwako pia.
What God have done to Jesus can do to you.
Alichokifanya kwa Yesu anaweza kufanya kwako pia.
What Jesus have done to me can do to you.
Yesu alichofanya kwangu anaweza kufanya kwako pia.
This is the mystery of the word of God.
Na huu ndio usiri wa neno la Mungu.
Other prophets tells you, well, they tell us that prophecy for one is prophecy for all.
Manabii wengine wanajaribu, wanatuambia kwamba unabii wa mtu mmoja ni unabii wa watu wote.
But I've come to tell you, prophecy for one is prophecy for all who believes.
Lakini nataka nikwambie, unabii wa mtu mmoja ni unabii wa wote watakaoamini.
If your heart is open, the prophetic word for Elisha will become yours.
Kama moyo wako umefunguka, neno ambalo limeachiwa kwa ajili ya Elisha litakuwa la kwako.
Can I tell you the secret?
Nisikilize siri moja.
I may move to this side and I'm prophesying to this brother, but his heart is closed.
Naweza nikawa nimekuja upande huu na naongea na huyu kaka, lakini moyo wake umefungwa.
But down there, the sister there is hearing the word of prophecy and her heart is shaking.
Lakini kuna mtu kule analisikia hili neno na moyo wake umeamka.
He's saying, this is my word.
Hili ni neno langu, hichi ndicho nachokisubiri Bwana, hili ni neno langu.
This is what I was waiting for. This is my word. The power of God will be shareable.
Hiyo nguvu ya Mungu
Will be shareable.
itaenda kwake, itatoka kwenda kwake, itaacha huyu na itaenda kwa yule ambaye yuko tayari.
Will move to her and leave the person that was sent to. Apostle Peter was the one that was holding the prophecy to bring the gospel to the Gentiles.
Mtume Petro alikuwa ndiye aliyeshika ule unabii ili apeleke injili kwa ajili ya mataifa, lakini Mungu alipompa maono akaanza kuona mashaka.
But when God brought a vision to him, he started doubting. And God said, no, there is another person called Paul.
Mungu akasema hapana, kuna mtu anaitwa Paulo, nimemchagua, nitaenda kumchagua kwa sababu ninaposema na yeye lazima ufungue moyo wako.
I am going to choose him. I am going to choose him. So as I'm speaking to you, you better open your heart. If your heart is open, God will minister to you.
Kama moyo wako ukiwa wazi, Mungu atayahudumia maisha yako.
I feel like prophesying. May the Lord help me.
Bwana akasaidie.
I feel like prophesying this place. I am praying that the Lord will help me.
Karama. Ninamwomba Bwana anisaidie. Maaze egedeka. Oh yes.
Listen to me.
Nisikilize.
Growing in grace is the outcome of being blessed by the word of God.
Kukua katika neema. Kukua katika neema ni matokeo ya kubarikiwa na neno la Mungu.
Every time the word of God comes to your life,
Kila wakati neno linapokuja kwenye maisha yako.
if I take 5 million here and I call this sister, no matter the situation she has, whether she has a lot of money or she doesn't have, if I give her 5 million,
Nikachukua milioni 5 hapa na nikamwita huyu dada. Haijalishi anapitia gani, ana hela au hana, nikimpa milioni 5
so my man of God, thank you. She will humble herself.
lazima atafurahi, lazima atashukuru.
Is it true?
Ni kweli, kwa sababu ni milioni 5.
Because it's 5 million. So the same currency,
Ile ile pesa taslimu,
I mean, the same, what can I say? Price.
ile ile thamani
The same price that you have tagged to 5 million, that have made you to be humble because you have received 5 million.
ambayo wewe umeweka kwenye milioni 5, ambayo inakufanya ufurahi ukipewa milioni 5.
You have to do even 100 times when you receive the word of God.
Sasa hivyo hivyo inabidi uzidishe hata mara 100 unaposikia neno, kwa sababu neno la Mungu ni zaidi ya utajiri, inakufanya uwe mtajiri.
Because the word of God, the word of God is not riches. It makes you become rich.
Sasa ndio.
Kabelo satata. Hallelujah.
Amen.
The word of God is not money,
Neno la Mungu sio hela,
but it makes you to be attractive to money.
linakufanya uwezekano kupokea hela kokote pesa iliko.
Wherever money is, it will start to think about you. How can I go to Catherine?
Itaanza kufikiria kuhusu wewe, jinsi gani ninaenda kwa Catherine, ninaendaje pale.
How can I go there? The word of God is not the husband.
Neno la Mungu sio tu mume, lakini neno likitangulia, likija neno kwa habari ya ndoa, kuna namna ye.
But when I say to you, you are going to get married. Mtoto wa mtu anaanza kuchanganyikiwa mahali. Anaanza kuchanganyikiwa. I want to go there.
Nataka kwenda, nataka kwenda.
I want to go there. Ah, hallelujah.
Yes. Amen.
So what you have to cherish more is the word of God.
Unachotakiwa kukifurahia sana neno, kwa sababu mabadiliko yanatokea kwenye neno, baraka zinatoka kwenye neno.
Because transformation comes from it. Blessings comes from it. You can't receive the blessings of God if there is no covenantal word.
Hauwezi kupokea baraka za Bwana kwa namna ya agano
If there is no word of covenant released onto your life.
kama hakuna neno la agano ambalo umelipokea.
Somebody has to bless you.
Lazima mtu atamke.
Isaac called his children.
Isaka aliita watoto wake,
He said, oh, Esau, go and bring me something. I want to bless you.
akamwambia Isaka, leta kitu nataka kubariki.
He knew the secret that I need to release words.
Alijua siri. Mbona nataka niachie maneno, nataka niachie neno.
He need to release words. Sikiza nikwambie, ukisikia kwenye familia yenu watu wanagombania urithi kabla baba hajafa, wewe wakwepe, kimbia kwenye kitanda cha baba akiwa anaumwa, mwambie baba nibariki, nibariki.
Ndio.
Usilazimishe kuchukua nyumba.
Mwambie baba nibariki.
Oh yes.
Mungu kupitia yule baba atakupa kilichomfanya amiliki wanavyogombania wengine.
Hallelujah. Yes.
Hallelujah.
Yes.
Atakufanya uwe na kitu ambacho kilisababisha awe na vile alivyo navyo.
Amen.
Elisha alipokutana na mimi hakuniomba hela. Alipiga magoti akasema, baba weka mkono.
Amen.
Leo na watu wamewakusanya mahali hapa.
Hallelujah.
You are going to be great.
Amen.
You are going to be great.
Amen.
In the name of Jesus.
Yes.
Genesis 26.
Ukisoma sasa Mwanzo 26.
I'm sorry, we are starting. We are starting.
Nisamee, ndio tunatafuta kiu.
Genesis 26.
Mwanzo sura ya 20.
Karebo Sunday, mama, mama.
Yes.
Genesis 26,
Mwanzo sura ya 26.
chapter 12
Mwanzo 26 mstari wa 12.
and verse 13.
12 na 13.
Then Isaac sowed in that land and received the same year a hundredfold. And the Lord blessed him. And the Lord did what?
Bless.
Blessed him. So there is something that he did to the land.
Kuna kitu ambacho alikifanya kwenye nchi
And God blessed him.
na Mungu akambariki.
Now, look at this.
Angalia,
After the word of blessing was spoken upon him,
kila baada ya neno la baraka lilipotamkwa kuna kitu kilitokea.
what happened to him? And the man waxed great and went forward, not backward, and grew and grew in what? In grace, until he became very great.
Na anasema na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kusitawi hata akawa mkuu sana.
Aha. Are you hearing me? But look, the reason why he became great,
Kilichomfanya kuwa mkuu
it was not because he sowed.
sio kwa sababu alikuwa amepanda mbegu.
Working hard cannot make you great.
Wakati mwingine kufanya kazi sana haikufanyi kuwa mkuu.
You have to work hard because it's a principle.
Unatakiwa ufanye kazi kwa sababu ni kanuni.
But you need the blessing of God on your work.
Lakini unahitaji baraka ya Bwana iwe juu ya kazi zako.
You need the blessing of God on your work.
Unahitaji baraka ya Bwana juu ya kazi zako.
And I'm speaking today after this, the next convention will have to gather people that cannot be enough in this place.
Na tunapozungumza hapa sasa, wakati unaokuja tutaweza kukusanya watu hawatatosha hapa kwa jina la Yesu.
You have not heard me. You have not heard me. Because today I'm going to bless my son.
Kwa sababu leo nitaenda kuachilia baraka
And let us see if there is any resistance that will stand.
na tuone kama kutakuwa na kikwazo chochote,
And it will teach you how to be submissive to your father.
na itakufundisha jinsi ya kuwa mtii.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
This is the work that they have done.
Hii ni kazi ambayo umeifanya,
But I'm here to do my work on him.
na mimi nina kazi yangu nyingine.
I want to bring the blessing of God upon him.
Nahitaji kuileta baraka ya Bwana juu yake.
Everywhere, everywhere they will search for you.
Kila eneo watakutafuta, watakutafuta, watakutafuta katika jina la Yesu.
They will search for you. They will search for you. In the mighty name of Jesus. They will search for you.
Watakutafuta kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Isaac sowed in the land.
Isaka akapanda mbegu katika ardhi.
He sowed in the land.
Akapanda mbegu katika ardhi na akavuna mara mia.
And he reaped a hundredfold. And when God saw, he said, the blessing that I've released upon Isaac is not enough.
Na alipopanda, Mungu alipoona, Mungu akaona hii baraka ambayo nimempa Isaka haitoshi, nimbariki zaidi.
Let me bless him even more. Hallelujah.
Amen.
Glory to Jesus. And the Bible says that he blessed him.
Utukufu kwa Bwana Yesu. Na Biblia inasema akambariki,
And the man waxed great and moved forward and became very great.
na Mungu akafanya mambo na akaendelea mbele na akawa mtu mkuu sana.
Gideon. We are still searching to prove
Gideon. Bado tunatafuta ushahidi
that God can encounter you with his grace
kwamba Mungu anaweza akakutana na wewe na neema
and your life will dramatically change.
na maisha yako yatabadilika kabisa.
Glory to Jesus.
Tukufu kwa Bwana Yesu.
Gideon had a story
Gideon alikuwa na story
that moved him from a weakest house to a mighty deliverer.
ambayo ilimbadilisha kutoka kwenye nyumba uzao wa baba yake uliokuwa umeharibika sana.
Gideon saw himself as small,
Yeye alikuwa anajiona ni kama tu mtu mdogo, maskini,
poor, and incapable and completely incapable of saving Israel from the Midianites.
na alikuwa anaona hana uwezo kabisa wa kuwasaidia Waisraeli katika utumwa wa Midian.
God's remedy for Gideon's inferiority was to give him grace.
Sasa dawa ya Mungu ya kumsaidia Gideon katika ule unyonge wake ilikuwa ni kumpa neema.
Let us read in the scriptures for us to be sure.
Tusome sasa katika maandiko ili tujiridhishe.
Judges chapter number 6,
Ukisoma Waamuzi ile sura ya 6
verse number 15 16 and 17.
Ule mstari wa 15, wa 16 na wa 17 nitasoma.
Now you just flow with me. And he said unto him,
Akamwambia,
"O my Lord,
E Bwana wangu,
wherewith shall I save Israel?
nitatumia nini kuwaokoa wana wa Israeli?
Behold, my family is poor in Manasseh,
Angalia, familia yangu ndo maskini sana katika Manase,
and I'm the least in my father's house."
na mimi ndo niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
And the Lord said to him, "Surely I will be with you,
Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe,
and you shall smite the Midianites
nawe utawapiga wa Midian kama mtu mmoja.
as one man." And he said to him, "If I have now found grace in your sight, then show me a sign that you are the one talking to me."
Naye akamwambia, kama nimeipata neema mbele zako, nionyeshe ishara kwamba wewe ndio unayesema na mimi.
This guy knew
Huyu alikuwa anajua
that I am, you know, Manasseh is one of the tribes in Israel that were poor.
ili ilikuwa ni moja ya makabila ya Waisraeli waliokuwa maskini.
But let me tell you something that you have not catch up here.
Nikwambie kitu, kuna kitu hujakiona hapa.
The family of Gideon
Familia ya Gideon
was not only coming from the tribe that is poorest,
sio tu kwamba ilikuwa inatokea kwenye kabila ambalo ni maskini zaidi.
but his family was the poorest among that family of that clan of the poor, that tribe of the poor.
Kwa hiyo familia yake familia yake ilikuwa ndio maskini katika hilo kabila lilokuwa maskini zaidi.
Yaani kabila la Manase walikuwa ni maskini katika Israel.
Ndio.
Haleluya. Lakini Gideon familia yake ilikuwa ni maskini katika kabila maskini katika Israel. Glory to Jesus.
Maskini wa maskini.
Yaani kuna nchi maskini duniani, alafu kuna katika zile nchi maskini labda tano bora, kuna yule wa mwisho katika tano bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio Gideon alikuwa anaishi maisha hayo. Lakini but this man knew the secret that if this is an assignment, the assignment is very great.
Walikuwa wanajua kama hii ndio kazi ambayo wamepewa, hii kazi ni kubwa.
He knew I cannot accomplish this assignment
Mimi siwezi
if I've not found grace to become great.
bila neema ya Mungu.
So he wanted to be sure if I have found grace.
Kwa hiyo alikuwa anataka kujiridhisha, hivi kweli nimepewa neema?
And there was a proof if you read the scriptures.
Na ukisoma pale Mungu alimdhihirishia kabisa.
He gave a sacrifice
Alitoa sadaka dhabihu
and the angel came and ate it.
na malaika akashusha moto akaila.
Are you hearing me?
Unanisikia?
So now he was sure that I've been given grace.
Sasa hapo alikuwa amejiridhisha kwamba nimepewa neema.
I give you an assignment, go and read how Gideon became great.
Nakupa kazi, nenda kajifunze.
The assignment that God has given to him was accomplished swiftly
Kazi aliyopewa na Mungu ilifanyika kwa ubora wa hali ya juu sana kwa sababu ya neema ya Mungu.
because of the grace of God. I tell you, you might be coming from a family that is having a lot of problems.
Nataka niseme na wewe, unaweza kuwa unatokea kwenye familia ambayo ina matatizo, lakini nataka niseme
But I'm here to tell you, you are encountering grace today that will bring a total transformation in your life.
unakutana na neema leo itakayoleta mabadiliko ya jumla kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. I might not prophesy to you directly, but this is also a prophecy.
Ninaweza nisikwambie kitu moja kwa moja, lakini ukijua hili neno ni unabii pia, ukiamini na kuwa kwako.
Do you believe? I say to you, if you believe, you shall see the glory of God.
Aliambiwa kwamba ukiamini tu utauona utukufu wa Mungu.
What matters is the glory that manifests.
Kinacho maana ni kile utukufu,
It's not for me to walk unto you and speak to you.
sio mimi labda nije niseme kwako. No, no, no.
As I preach this time, I'm prophesying to you, brother.
Hata ninapozungumza hili neno, hili neno ni unabii kwa ajili yako, ninazungumza kwa ajili ya maisha yako, hautakuwa vile vile.
I'm prophesying to your life. You are not going to be the same. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now, we all know the story of Joseph.
Tunaifahamu sasa historia ya Yusufu.
So because of time, I'm not going to touch about Joseph.
Kwa sababu ya wakati sitaenda katika historia ya Yusufu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Growing in grace, as I said that we cannot have one definition of it,
Sasa kukua katika neema, nilisema hatuwezi kuwa na maana moja.
is also increase in the capacity of handling matters.
Ni uwezo wa kukua katika kustahimili mambo.
Can you handle matters?
Unaweza kustahimili vitu, unaweza kustahimili vitu, unaweza kubeba kazi kubwa.
Can you handle matters? Can you do greater assignments? Hallelujah.
Amen.
So that's why I said we cannot separate growing in grace with growing in maturity.
Na ndio maana inasema hatuwezi ukatofautisha kukua katika neema na ukuaji wako wa kiroho.
Growing in the understanding of the word of God.
Kukua katika uelewa wa neno, ukuaji wa kiroho.
Spiritual growth. Galatians chapter number 4 and verse number 1 and 2.
Wagalatia sura ya 4
Verse number 1 and 2.
Now I say that the heir, as long as he is a child, does not differ at all from a slave, though he is a master of all.
Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote.
But he is under guardians and stewards until the time appointed by the Father.
Bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na Baba.
Hallelujah.
Amen.
Glory to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
So God can give you grace.
Mungu anaweza kukupa neema.
But can I tell you, when God gives you grace, he can give you grace to do a greater assignment than you.
Naweza nikasema kitu? Mungu akupapo neema, anaweza kukupa neema ya kufanya kitu kikubwa kuliko hata wewe.
So on that speaker there, there is an assignment.
Kwenye speaker pale kuna jukumu.
Hallelujah. There is a greater assignment.
Amen. Kuna kazi kubwa
And you are a lowly person, you are here.
na wewe uko hapa.
God gives you grace.
Mungu anapokupa neema, anakupa maono, anakupa ndoto,
He gives you a vision. He gives you a dream. And he shows you the assignment on the speaker.
anakuonesha kazi iliyopo katika ile speaker pale.
Are you hearing me?
Ndio.
Now, he entrusts you with grace
Anakupa neema
for you to move
ya kwenda
and do the assignment.
ukaifanya ile kazi.
But the grace will be given there.
Lakini hiyo neema hauipati hapo, unaipata pale.
But the portion of it will be given to you, and you'll be shown a path for you to walk and grow.
Sehemu ya pale utaipata itakayokuwa inakusaidia sasa jinsi gani ya kukua na kwenda.
Are you hearing me?
Ndio.
Are you hearing me?
Yes.
Because the grace doesn't grow.
Kwa sababu neema haikui.
The grace is a spiritual matter.
Neema ni kitu cha kiroho.
It is already there.
Ipo tayari.
You are already given.
Wewe umeshapewa neema.
What we call growing in grace is you to walk in the path of understanding,
Tunachokiita kukua katika neema ni sasa wewe kuanza kutembea katika njia ya uelewa, maarifa, hekima
knowledge, wisdom, and all obedience to the word of God.
na utii wote katika neno la Mungu.
As you walk down the aisle of grace, you are moving.
Unapokuwa unatembea katika hiyo njia, unaelekea,
It is you that is growing in it.
ni wewe ambaye ndo unakuwa katika neema.
Because the grace is already great.
Neema tayari ilishakuwa.
The ministry of Elisha is already great.
Hiyo huduma aliyo Elisha ni kubwa tayari.
But it takes him to walk down the path to grow so that he can start to fit.
Sasa ni yeye kuanza kutembea katika hiyo njia ili aanze kukua sasa, atoshee.
Glory to Jesus.
Yes.
Yaani ni kama mtoto mchanga ambaye ameshonewa nguo mpaka za miaka 50. Bwana Yesu asifiwe sana.
Powerful. Yes.
Kadri anavyokuwa nguo haimtoshi, anachukua ingine, anachukua ingine, anachukua ingine mpaka afike kwenye nguo ile kubwa kabisa ambayo itatosha kuvaa siku ya kuoa.
Yes. Amen.
Haleluya.
Yes.
Labda maono yake ni kuoa, si ndio?
Yeah.
Lakini anapozaliwa anaanza kuvalishwa pampers. Anaenda kila siku anavaa. Lakini what is available ni kwamba rangi ya nguo ni ile,
Ile.
aina ya nguo ni ile. Manake ni neema iko pale, lakini anapewa kukua pole pole mpaka afikie kile kiwango ambacho Mungu ametaka afike.
Powerful. Powerful.
Hallelujah.
Amen.
So growing in grace is also increasing in knowledge and understanding of spiritual things.
Kwa hiyo kukua katika neema ni kukua katika uelewa wa vitu vya kiroho,
And eventually that forces us to be fruitful and have dominion.
na hiyo inatufanya kuwa na matunda na umiliki.
Hallelujah.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
So when we talk about growing in grace,
Kwa tunaposema kuhusu kukua katika neema,
we are talking about allowing God's character
tunazungumza ile tabia ile ya kiungu
to take deeper roots within us,
ianze kushamili na kukua ndani yetu,
transforming how we live, how we love, how we believe, how we approach to matters.
ibadilishe tunavyoishi, jinsi tunavyopenda, tunavyoamini, tunavyoshughulika na mambo.
Hallelujah.
Amen.
So the growing in grace will affect our character, will affect our discernment,
Kwa hiyo kukua katika neema lazima itashughulika na tabia, itashughulika na kuona kwetu,
will affect our capacities, our dominion mandate,
uwezo wetu, ile nguvu ya kiutawala, ile ukuu, uongozi,
our greatness, our leadership, our fighting techniques in battles, and our victories in Christ.
jinsi ya kupambana katika vita, lakini na ushindi tulionao katika Kristo Yesu.
Are you hearing me?
Ndio.
Now, secrets on how to grow in grace.
Sasa siri, jinsi gani unakuwa katika neema?
What I did was to make you desire
Nini ambacho nakifanya?
Ambacho nimekifanya ni kutaka tu utamani ukue katika neema.
to grow in grace. But now I am going to teach you on what can be done.
Na kuelekeza sasa. Sasa tunafanyaje?
Are you hearing me?
Ndio.
What can be done?
Tunafanyaje?
What can be done? Number one, feed on the word of God continuously to increase in knowledge.
Namba moja, Kula neno la Mungu, jifunze neno la Mungu kwa mwendelezo ili kukua katika maarifa.
Do you remember the scripture that we read? The first scripture?
Neno lile la kwanza kabisa.
I think it was 2 Peter chapter number 3 verse 8.
Waraka wa pili wa Petro ile sura ya 3 mstari wa 18.
Do you remember?
Nakumbuka
There was the word end
Kulikuwa na neno na kati ya neema,
between grace, I mean growing in grace and growing in knowledge of the Lord.
kukua katika neema na kukua katika maarifa ya Bwana.
Hallelujah.
Amen.
So the first secret
Kwa hiyo siri ya kwanza
is to feed yourself from the word of God.
ni kula, ni kujifunza, kujilisha neno la Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
When the word of God enters you,
Neno linapoingia ndani yako linakufanya ukue.
it makes you grow. It's like food.
Ni kama chakula.
We have a child, Gabriela, right?
Tuna mtoto pale.
We don't tell her, grow, grow, in the name of Jesus, grow. No.
Hatumwambii kuwa kwa jina la Yesu, tumesema kuwa.
We don't pray for her to grow. We just feed her.
Hatumwombei, tunachofanya tunamlisha.
We just make sure that we pump milk, food, every sort of food.
Kila siku maziwa, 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 chakula.
Are you hearing me?
Yes.
As we continue to pump her,
Tunapoendelea kumlisha,
we found out that the thigh are increasing.
mara mapaja yameongezeka,
The hands are moving.
mara mikono inacheza.
Are you hearing me? That's the same way you can grow in grace.
Na ndivyo unavyokuwa katika neema.
The more you feed yourself on the word of God, you start to grow.
Unavyozidi kula neno la Mungu, unaanza kukua, unazidi kukua, unazidi kukua.
You start to grow. You start to grow. And you know, peace, grace,
Amani, neema, furaha,
joy, all these spiritual blessings
kila baraka za rohoni
can multiply.
zinazidishwa.
Are you hearing me? First Peter
Ile waraka wa kwanza wa Petro
chapter number 2.
mlango wa pili,
I mean chapter number 1 verse 2.
Mlango wa kwanza mstari wa pili.
Grace and peace be multiplied unto you through the knowledge of God.
Neema na amani zizidishwe kwenu kupitia kumjua Yesu Kristo.
As the word of God comes to you to give you knowledge,
Neno la Mungu linapokuja kukupa maarifa,
you continue to grow.
linakufanya unakuwa.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Number 2,
Namba 2,
develop your faith in the areas of need.
ikuze imani yako katika maeneo ya uhitaji.
Develop your faith in the areas of need.
Ikuze imani yako katika maeneo yenye uhitaji.
I strongly believe
Mimi naamini
that in every area that a Christian is struggling,
kwenye kila eneo ambako Mkristo anapata changamoto,
he is weak by faith or in faith.
kuna namna kwenye hilo eneo ana udhaifu katika imani.
So, how do I deal with those circumstances by myself?
Sasa mimi binafsi ninashughulikaje sasa na hayo mambo mapito ninayokutana nayo?
For example, you are passing through a certain addiction.
Kwa mfano, unapitia labda uraibu fulani,
You are smoking cigarettes.
labda mtu anavuta sigara
You are doing pornography.
au unatazama picha za ngono,
Or you are doing something that is, this is not the way I should live as a Christian.
unajua kabisa hii sio njia ya Kristo.
Hallelujah.
Amen.
You go to your Bible.
Unaenda kwenye neno,
And of course, if you go to your Bible, it will be difficult.
na najua ukienda
Now, you can enter ChatGPT. Let me give you a very small...
kwenda kwenye Biblia inaweza ikakusumbua, lakini
because even if I don't tell you, that's what you do. I know.
anzia na ChatGPT.
Hallelujah.
Amen.
Go there and light. Give me 100 scriptures to deal with the spirit of anger, for example.
Unamwambia ChatGPT, nipe vifungu 100 vya kushughulika na roho ya hasira.
Are you hearing me?
Yes.
Are you hearing me?
Ndiyo.
Give me 100 scriptures to stay away from adulterous character.
Nipe vifungu 100 vya kukaa mbali na tabia za uzinzi.
You copy, you paste on your notebook. And I'll give you a secret.
Unakuwa
Find a notebook, a tangible notebook.
tafuta notebook mahali pa kuandika.
Copy the scriptures as a person ambaye upo darasani na maswali yamekushinda na unapiga chabo. Unasikia vizuri eh? Andika yale maandiko, Petro wa kwanza sura ya ngapi, sura ya unaandika, unaandika. Ukimaliza kuandika maandiko 100, yani ukimaliza kuyaandika maandiko 100, kwa sababu lazima usome, lazima uandike. Tayari umemove kwenye stage nyingine.
Yes.
Ukimaliza, anza kuyasoma kila siku, at least for 1 hour. Read those scriptures. Utafika hatua utadevelop mambo mawili. Namba moja, utakuwa umeingia kwenye kanuni ya kuongezeka katika neema kwa sababu umefeed on the word of God. Namba mbili, utaingia kwenye principle ya pili kwamba the Bible says faith comes by hearing.
Biblia inasema imani inakuja kwa kusikia.
Faith comes by hearing.
Inakuja kwa kusikia.
So now umejiweka kwenye mazingira ya kusikia neno la Mungu. And because of that, the faith to overcome will increase.
Kwa sababu hivyo imani ya kushinda lazima iongezeke ndani yako.
Now, when the faith to overcome have increased, grace to be able to overcome will be multiplied.
Sasa hiyo imani ikishaongezeka, neema sasa ya kufanya ushinde lazima izidishwe ndani yako.
Are you hearing me? Don't read the Bible like you are just jumping from here and there.
Usilukeluke tu kwenye Biblia.
Find cases in your life.
Tafuta kesi kwenye maisha yako.
I'm struggling financially.
Napambana na uchumi.
I want to see God helping me.
Nataka nimwone Mungu.
I am looking for a job. I want to see the Lord helping me.
Naangalia, natafuta kazi. Natafuta Bwana nisaidie.
Give me 10 scriptures.
Nipate vifungu 10.
Give me 10 scriptures that I'll be reading, that I'll be studying, that I'll be meditating.
Vifungu 10 ambavyo navisoma, ambavyo nitakuwa nasoma, nitakuwa natafakari.
I want to keep the word of God inside me.
Nataka niliweke neno ndani yangu.
The word of God cannot become the light until it is being kept in the heart.
Neno haliwezi kuanza kuwa nuru kabla halijaingia kwenye moyo kwanza.
Are you hearing me? So you build your faith.
Kwa hiyo unaikuza imani.
Hallelujah. The Bible says faith comes by hearing.
Biblia inasema kwamba imani inakuja kwa kusikia.
A lot of people doesn't understand that scripture.
Hawaelewi wengi hicho kifungu.
I heard a very great bishop teaching,
Nikamsikia mtumishi akifundisha,
but what he spoke was not the scripture says.
lakini ambacho alikisema sicho ambacho kile kinachosema na ule mstari.
Was not what the scripture says. The Bible says faith cometh by hearing,
Biblia inasema imani huja kwa kusikia, Warumi 10:17,
and hearing by the word of God.
na kusikia kwa neno la Mungu.
So it means the word of God does not bring faith automatically.
Kwa hiyo neno la Mungu halileti tu imani moja kwa moja.
The word of God brings a certain substance in the spirit called hearing.
Neno la Mungu linaleta kitu kinaitwa kusikia.
It's until you see the hearing,
Sasa ukishapokea kusikia, ndipo unapoanza kuwa na imani.
that's where you can have faith. That's why Jesus was speaking to the disciples.
Na ndio maana Yesu akawa anaongea na wanafunzi wake, akawaambia Mafarisayo,
And he was telling the Pharisees that you have been given ears, but as I speak, you can't hear.
mmepewa masikio, lakini ninapozungumza hamsikii kitu.
What was he saying?
Alikuwa anasema nini?
That you cannot have faith on what I'm talking about
Alikuwa anasema kwamba hamwezi kuamini ninachowaambia
because there is no grace to hear.
kwa sababu hamna neema ya kusikia ninachokisema.
Faith comes by,
Imani inakuja kwa kusikia.
does it say faith comes by the word of God? No. That is why I'm teaching the word of God here. But when I ask you, what have you received?
Na ndio maana nikikuuliza umepokea nini, kila mtu atakuwa amepokea cha kwake,
You'll be different. Because the hearing capacity is also different.
kwa sababu uwezo wa kusikia unatofautiana.
When Jesus was being baptized,
Alipokuwa anabatizwa Yesu,
God spoke.
Mungu alisema.
John the Baptist
Sasa Yohana Mbatizaji
heard that this is my beloved son.
alisikia kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ambaye katika yeye ninapendezwa naye.
In him I am well pleased. Others heard thunder.
Wengine wakasikia tu maradi.
That God was speaking, but according to the hearing capacity,
Mungu alikuwa anazungumza. Sasa kwa kulingana na uwezo wa watu kusikia,
others ran away because they perceived thunder.
wengine walikimbia. Walichokisikia wao ni maradi. Jesus.
Are you hearing me? If you want the word of God to function in your life,
Ukitaka neno lifanye kazi ndani yako,
ask for a hearing ear.
muombe Mungu akupe sikio ambalo linasikia.
Faith comes by hearing.
Imani inakuja kwa kusikia.
You know, when we talk about hearing, we speak about a spiritual substance of understanding.
Tunaposema sasa kusikia, tunamaanisha ile hali yako ya kiroho ya kuelewa.
Umewahi kusoma Biblia halafu ukasoma ukasema wow, kumbe yani miaka yote kama sijawahi kuliona ile andiko. Si kwamba hujawahi kuliona, ni wewe, yes? Umewahi kuliona lakini hukupewa neema ya kusikia kilichomo ndani ya andiko.
Yes.
It's until you receive the grace to hear, faith can come to you.
Ni mpaka sasa umepata uwezo wa kusikia ndio imani inakuja.
Faith comes by hearing.
Imani inakuja kwa kusikia.
And hearing by the word of God.
Na huko kusikia kunakuja kwa neno la Mungu.
So the word of God brings hearing.
Neno linapokuja linaleta kusikia.
And within hearing, you can find faith.
Na unapolisikia sasa unapata imani.
So when we talk about spiritual understanding, mostly we don't understand once.
Tunapozungumza uelewa wa kiroho, kwa hiyo hatuelewi tu mara moja.
So there is a way of opening that portal.
Kwa hiyo kuna namna ya kufungua hilo eneo.
There is a way of breaking that pot.
Kuna namna ya kufungua hicho kipande.
There is secrets and mysteries hidden in the word of God.
Kuna siri ambazo zimefichwa kwenye neno, kwamba unavyotafakari, unavyosoma tena na tena, utapata kitu tu katika hilo neno.
That as you meditate, as you read over and over, you will be able to grab something out of it. That's why I said find scriptures that resembles,
Na ndio maana nimesema tafuta tu vifungu vinavyoendana,
that speaks about the certain situation in your life, and continue to do it.
vinaongea kuhusu vitu fulani kwenye maisha yako. Na wewe endelea kusikiliza, endelea kusikiliza, endelea kusikiliza, endelea kusoma, soma, soma, soma.
Continue to do it. Continue to dig it. Continue to read. Read, read over and over, over and over. As you continue to do that, there is one point that your heart will open and be able to receive, not faith,
Unavyozidi kufanya hivyo, kuna mahali moyo wako utafunguka na utapata sasa sio imani ila uwezo wa kusikia sasa.
hearing. Now, your heart has already received a currency to buy faith.
Sasa hapo moyo wako umeshapata kitu kitakachoweza kukupa imani.
Hallelujah.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
That's why sometimes you might sleep and you're passing through a lot.
Unaweza ukalala.
You can't even apply for a job and you're looking for a job.
Unaweza ukapitia mengi.
There is no faith.
Hauwezi hata kuomba kazi.
You have applied until you are tired.
Hakuna imani.
And then all of a sudden you sleep and you have a dream about something.
Umejaribu mpaka umechoka. Umelala. Unapata ndoto fulani.
When you wake up, you say, I'm going to apply for a job.
Unapoamka, nitaenda kwa
The hearing has entered.
kuna kusikia
When hearing enters, faith cannot deny to enter your heart.
kusikia kunapokuja, na imani haiwezi kukataa kama kusikia kumeshafika.
And as you receive faith,
Unapopokea sasa imani,
multiplication
kuzidishwa kwa ile neema lazima.
of grace is inevitable. Haiepukiki. Are you there?
Yes.
Are you there? Are you here?
Amen.
When Jesus was challenged, for example, in the book of Luke chapter number 4,
Kwenye kitabu cha Luka ule mlango wa 4, Yesu alipata changamoto.
he was challenged by the devil.
Alikuwa anajaribiwa na shetani.
He was tempted.
Alijaribiwa na shetani.
But every time the devil came,
Kila muda shetani alipokuja,
Jesus had a word to counterfeit him.
kila anachokuja nacho shetani, Yesu alikuwa ana neno cha kulishinda anachokileta.
You are in the same situation.
Upo hapo hapo.
You don't multiply in grace because you don't have the word to challenge the situation.
Hauongezeki kwenye neema kwa sababu halipo neno ndani yako. Neno ambalo linaweza likakumbana na hiyo hali unayokutana nayo.
There is one thing that I've learned and I believe.
Kuna kitu ambacho nimejifunza nachokiamini.
It is scriptural to be challenged,
Yaani kujaribiwa ni jambo kawaida kabisa la maisha.
but it is unscriptural to be defeated.
Lakini kushindwa sio jambo kabisa linalotakiwa kuwepo.
I heard it from David Oyedepo.
Nilisikia hichi kitu akifundisha
It is scriptural to be challenged.
kwamba ni kanuni kabisa kibiblia kuwa kujaribiwa.
Hallelujah.
Amen.
But it is unscriptural
Lakini sio ya kimungu, sio ya kibiblia kushindwa na majaribu.
to be defeated. There is no scripture that supports that you should be defeated.
Hakuna andiko ambalo linaruhusu wewe ushindwe.
Which means if you dwell your heart in scriptures,
Maana yake ukiamini sana maandiko,
victory is not a prophecy but a manifestation of it.
ushindi sio unabii, ushindi ni matokeo tu ya ambacho umekiamini ndani yako.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Number 3, depend on God in all things,
Tegemee Mungu kwa kila kitu,
even in the things that you have natural advantages to.
hata katika vitu ambavyo kuna namna unaweza ukavifanya.
Before you call a person to ask for help,
Kabla hujampigia mtu kuomba msaada,
pray to God so that he will lead you
anza na maombi. Muombe Mungu akuongoze, akupe neema.
and give you grace. Are you hearing me?
Yes.
This is called the law of total dependence.
Hii inaitwa sheria ya kutegemea kamilifu.
The law of total dependence.
Hii ni sheria ya kutegemea kiukamilifu.
Yaani humalizi shule ukiwa na mawazo ya baba yako kwamba ni mbunge. Hallelujah. Huanzi kitu ukiwa una mawazo kwamba fulani atanisaidia. It is good to have divine helpers,
Ni vizuri kuwa na wasaidizi wa hatima,
but it is better and perfect to have eternal helper.
lakini ni vizuri zaidi ukiwa na msaidizi wa milele ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni Roho Mtakatifu.
That is Jesus Christ. That is the Holy Spirit. Are you hearing me? Are you hearing me? Total dependence.
Kumtegemea Mungu kikamilifu.
You don't look at the situations.
Hauangalii unachokipitia.
Kwa sababu kama kina Danieli wangeweza kuamua tu kwamba kwa nini tufe bana? Tuabudu tu, tutatubu. Tumwabudu tu huyu sanamu ya Nebukadneza, toba na rehema, Mungu ni wa rehema, tutatubu. Lakini hata walipoambiwa kwamba tunawatupa, tuone kama Mungu wenu atakuja kuwaokoa, wakasema even if he doesn't come to save us,
Akasema hata kama Mungu wetu hatakuja, anabakia kuwa Mungu wetu.
he remains to be our God. This is the radical faith that God is looking in your life.
Hii ni imani ya ajabu anayoitafuta Mungu ndani yako.
Do not trade your humanity for cheap, cheap things.
Usijirahisishe kwa vitu vya bei bei nyepesi.
Usikubali mambo ya rushwa, usikubali mambo ya udanganyifu, usikubali kuvua nguo zako na kuuza utu wako kwa sababu ya fedha au kwa sababu ya kitu chochote. Radical faith, total dependence on God.
Imani kali.
I'm telling you, kwenye situations kama hizo huwa zikitokea kwenye maisha yangu, nimeshajifunza kwa sababu nimewahi kuanguka mara nyingi nyingi huko nyuma wakati nakuwa katika neema, kwamba kuna kati ya hiki na hiki nichague nini, na nafanya makosa. Baadaye nikagundua even if it is rough, I'll better pass with Jesus in a rough way than pass with the devil in the palace.
Yaani ni vizuri hata kama inaonekana ni ngumu, ni bora niende na Yesu kwenye njia iliyo ngumu kuliko kutembea kwenye njia inayoonekana sawa na shetani.
And one thing that I've learned, every time I encounter that situation, I know there is promotion.
Na kitu kimoja nilichojifunza, ninapokutana tu na hali kama hiyo, ninajua tu kuna kuinuliwa.
I'm telling you, even if I'm preaching right now, you can be thinking about it.
Hata ninapozungumza hapa unaweza ukafikiria,
Every time you encounter such a situation of choosing between God and the systems of Babylon,
unapokutana na mahali unakutana uchague kati ya Mungu au mifumo ya kidunia.
even if you are going to suffer choosing the ways of God,
Utakapoamua kuchagua njia ya Mungu,
you have a testimony guaranteed.
tayari unao ushuhuda umeandaliwa unakusubiri.
There must be a promotion.
Lazima kuwe na kuinuliwa.
And that promotion is what we call the increase in grace.
Na huko kuinuliwa, na huko kuinuliwa ndio kuna kuita kukua katika neema, kukua katika neema.
Growing in grace. There are things that God will not prove that you have grown until you have done it.
Kuna vitu havitadhihirisha kama umekuwa mpaka umevifanya.
Because God, for him to be able to relate with men, he has to become a man.
Mungu mwenyewe ili ahusiane na wanadamu alibidi avae mwili kama mtu.
God promised Abraham a lot of things.
Alimwahidi Abraham vitu vingi sana.
But measure the promises of Abraham when God was calling him and the promises of Abraham when he accepted to offer Isaac. Two different things.
Sasa angalia ahadi za Mungu alivyomuita na ahadi za Mungu pale alipoanza kwenda akamtoa Isaka, ahadi ni tofauti kabisa.
You know, I always teach people.
Nafundisha hichi kitu.
I'll give you a revelation. Say amen.
Nitakupa ni ufunuo.
Are you ready?
Ndio.
Clap your hands to Jesus. Matthew chapter number 6,
Mathayo sura ya 6
verse number 21.
ule mstari wa 21.
Give me that scripture, please.
Ndio mstari Mathayo 6.
Matthew chapter number 6, verse number 21. I will tell you a secret of total dependence on God. For where your treasure is,
Kwa kuwa hazina yako ilipo,
there, where? Are you hearing me? For where, okay, ili neno where lilipo, tuzungushie tuseme ndo hapa hapa, si ndio eh? For where your treasure is, which means the treasure is in this place.
Sawa.
There, where? Here. Hallelujah. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Now I'm reading again. For where your treasure is, there your heart be also. Read.
Pale ambapo hazina yako ipo, hapo ndipo ambapo moyo wako utakuwa pia.
So, every time God wants your heart,
So kila wakati ambapo Mungu anautafuta moyo wako,
he asks for your treasure.
anaanza kuziulizia hazina zako.
That's why if I tell you people, stand up and pray, you are going to receive grace today.
Na ndio maana nikisema hapa ingia tuanze kuomba, utapokea neema leo.
Pray like crazy.
Pray.
Some people will do like this. Lagadabarabadadada. You pray. Oh, if I tell you now we have to fast, you guys will fast. But if I tell you, give whatever that you have, even in your bank account, give it to God.
Kiambia mtoe sasa kwa Bwana.
I've become a false prophet.
Ishakuwa nabii wa uongo.
Why? I am just touching your treasure.
Nagusa hazina.
And when I'm touching your treasure, I'm shaking your heart.
Napogusa hazina, lazima moyo utikisike.
Many people
Watu wengi
thinks that what bothered Abraham
wanafikiri ambacho kilikuwa kinamsumbua Ibrahim ilikuwa ni kuwa na mtoto.
was to have a son. No.
Haikuwa kuwa na mtoto.
He wanted to become rich even after he died.
Alikuwa anataka kuwa na utajiri hata baada ya kufa.
So he was asking for a person to take care of his riches.
Kwa hiyo alikuwa anauliza sasa nani atakayetunza huu utajiri?
He was complaining in his heart.
Alikuwa analalamika moyoni mwake
This person that is not even my son, biologically, is not my blood son.
kwamba huyu ambaye hata sio mtoto wangu, sio mtoto wangu wa kumzaa, sio mtoto wangu wa kumzaa,
Is he the one that is going to take care of my riches?
na huyu ndiye ambaye atatembea na urithi wangu.
So he was defending his treasure.
Alikuwa anazilinda hazina alizokuwa nazo.
So Isaac was not only a human being.
Kwa hiyo Isaka hakuwa tu mtu,
He was a custodian
alikuwa ni aliyeaminiwa
of the treasures of his father.
kutunza hazina ambazo zimetoka kwa baba yake.
So when God was asking for Isaac, he was asking for the heart of the father.
Sasa Mungu alipokuwa anamuuliza Isaka, alikuwa anauliza moyo wa baba,
He was asking for the treasure of Abraham.
alikuwa anauliza hazina ya baba yake.
You have not heard me. Umenisikia vizuri? Wakati Mungu anamwambia Abraham mtoe Isaka, alikuwa ni kama anamwambia toa moyo wako, toa hazina zako, kwa sababu ukimtoa Isaka akafa, Ishmaeli alishafukuzwa. What happens? Elieza, sijui Eliezari ndiye atakaye take over mali zako zote. It was a great pain. Hallelujah. Ndio maana unatakiwa usome Agano la Kale ukiliona Agano Jipya. Abraham ni picha ya mtu aliyekuwa tajiri, yule kijana akamfuata Yesu Kristo akasema nifanye nini ni urithi ufalme wa Mungu? Akasema wazijua amri? Akasema hizo since I was young. Kwanza nimekulia madhabahuni. Hallelujah. Baba yangu mchungaji, I know everything. Akasema bakiza kidogo, uza ulivyo navyo, uza ulivyo navyo, wape maskini. Now the same approach, kuambiwa uza ulivyo navyo ni sawa sawa na Abraham anaambiwa mtoe Isaka, toa mali zako, toa kila kitu ulicho nacho. Vitu hivi vikatofautiana. Huyu akasema haiwezekani, akaondoka akiwa na huzuni nyingi. Maana anasema kwa sababu alikuwa na mali. So every time you deny to give to God, you are denying to release your heart.
Kila wakati unapozuilia Toa, unauzuia moyo wako.
I'm not teaching about giving.
Mimi sifundishi kuhusu utoaji.
I'm talking about total dependence on God.
Na kufundisha jinsi ya kumtegemea Mungu kikamilifu.
Hallelujah.
Amen.
That's why njia pekee ambayo Mungu anaweza kusema sasa nimeupenda ulimwengu ni kumtoa mwanae.
Na ndio maana Mungu anasema sasa
Njia pekee ya mimi kuprove kwamba nimeupenda ulimwengu na madhaifu yake na ujinga wake na uzinzi wake na ulevi wake na anasa zake ni kumtoa mtoto wake. Sikiza nikwambie, Mungu kumtoa Yesu ni kiwango kikubwa cha ujinga, unyenyekevu, upole. Ndio maana maandiko yanasema ujinga wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikwambie ukweli, alichokuwa anatoa si tu mtoto, alikuwa anatoa mali zote, ulimwengu wote, mbingu zote, kwa sababu kumbuka, huyu mtoto anasema pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Huyu mtoto ni kama Isaac. Yaani mimi nilikuwa nahangaika namtafuta mtoto wa ahadi, mimi Abraham namtafuta mtoto wa ahadi kwa sababu bila yeye mimi nisingehangaika. Yaani mimi nahangaika kwa ajili ya watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So Mungu alikuwa kila anachotaka kukiumba anakiumba kwa Yesu Kristo, kupitia Yesu Kristo. Kwa kumtoa Yesu Kristo ni kutoa kila kitu. So he wants us to walk in the same wisdom. Kwa kuwa hazina yako iliko ndiko moyo wako utakapo kuwepo. Abraham alikubali kwamba nimemwomba huyu mtoto. Sasa ninakuja the law of total dependence on God. Sikuwa naye, nilimwamini Mungu akanipa. Kama aliweza kunipa, nikimtoa atanipa tena. Mungu hakuwa anataka Isaac afe, alitaka kugundua moyo. Ndio maana unagundua pale maandiko yanasema sasa nimejua. Oh my God. So God, all these days you are calling me for my fathers. You didn't know about me? Anasema anashuka katika hali ya kibinadamu, anasema kuanzia leo ndo nimejua kumbe Ana ananipenda. Leo ndo nimejua kumbe Elisha ananipenda, baada ya kuwa amekubali kupoteza kila kitu. Ndio maana token ya ushindi haipewi kwa kila mtu. Ukisoma kitabu cha nadhani it's Revelation 11 pale au 12. Anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Lakini angalia, anasema ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. They were ready to lose everything in their lives to serve the kingdom of God. This is called total dependence on God. I don't depend on anyone to help me.
Simtegemei mtu kunisaidia.
I depend on God.
Namtegemea Mungu peke yake.
But God will sometimes choose to send people to manifest his blessings upon my life.
Wakati mwingine Mungu atatuma watu ili kuleta baraka zake juu yangu.
If you want promotion in grace, if you want to be promoted in the spiritual realm, in the terms of grace, learn to depend in God in all circumstances.
Kama unataka kukua katika neema, katika ulimwengu wa roho kwenye eneo la neema, jifunze kumtegemea Mungu, jifunze kumtegemea Mungu katika hali zote.
Glory to Jesus.
Amen.
Have you understood the revelation?
Amen.
I don't know, it's number 4, number 5. Seek intimacy and fellowship with the Spirit of God.
Tafuta upendo na ushirika, ukaribu na ushirika na Roho Mtakatifu.
Seek intimacy.
Tafuta ukaribu.
Because of time, I'm not going to touch that much. I think Apostle Joshua Elijah did it yesterday. He spoke about this. Are you hearing me?
Amen.
So seek intimacy.
Tafuta ule ukaribu.
As you are closer to fire, like ukiwa hata na manyoya kwenye miguu, si ndio? Ukawa na tabia ya kuota moto, you'll find out manyoya hafanyi nini?
Yanaungua.
Yameisha. Are you hearing me? So kama kuna resistance kwenye maisha yako in anything, as much as you closer to God, you start to take away some things. I'm telling you, kuna baadhi ya dhambi hatukuacha kwa kuzikemea.
Ndio.
Wala hatukuacha kwa kuomba Mungu atusaidie. Hatukufunga na kuomba tuzibreak. As we were closer to him, looking unto him, we started to become perfect.
Yes.
The perfection of God started to enter us. That's the power of intimacy.
Ndio. Nguvu ya ukaribu.
You just become who you listen to, who you fellowship with.
Unakuwa unayemsikia, unayeshirikiana naye.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I think it's number 5, right? Train your heart to humble yourself before God. Train your heart to humble yourself before God.
Jifunze, ufundishe moyo wako kunyenyekea mbele za Mungu.
Train your heart to humble yourself before God.
Jifunze kunyenyekea mbele za Mungu.
James number 4, chapter number 4, verse number 10.
Waraka wa Yakobo,
Humble yourself in the sight of the Lord, and he will lift you up.
jinyenyekeze mbele za Bwana naye atakuinua.
1 Peter chapter number 5 and verse 5.
Sura Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5.
Likewise, you younger people, submit yourself to your elders. Yes, all of you, be submissive to one another and be clothed with humility. For God resists the proud, but gives grace to the humble.
Hivyo hivyo na nyinyi vijana mjifunze kunyenyekeza, kwa maana Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema walio wanyenyekevu.
So as much your humbleness and meekness increases,
Kwa hiyo unavyozidi kuwa mnyenyekevu,
grace is multiplied to your life.
neema inaongezeka.
Number 6, identify the areas of your needs and challenges and ask for the grace required.
Yatambue maeneo ya uhitaji na udhaifu wako na umuombe Mungu neema kwenye hayo maeneo.
Because we said grace is the ability, the capacity to handle matters.
Kwa sababu tulisema neema ni uwezo. Ni ule uwezo wa kustahimili mambo.
So if you find yourself falling, not only into sin,
Na ukijikuta kuna mahali unaanguka, sio lazima iwe dhambi.
it might be examinations.
Inaweza kawa ni kwenye mitihani.
There is this supplementary exam that you keep on repeating.
Kila mara unarudia mitihani ile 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 ile.
There is this thing that you know. There is this boyfriend that you know. It's not the one that God want me to have.
Unajua kabisa huyu mwanaume huyu sio wa Mungu.
Is this one is wasting my time.
Anapoteza muda wangu.
But every time you want to say to him that I don't want to be with you, you say it, but you cannot practice it.
Ukitaka tunaachana sasa.
Only one phone call, he calls you baby and you are melted.
Akishapiga simu tu hamna kitu.
Now you go to God.
Sasa unaenda kwa Mungu.
If this person is Elisha, you say, oh God, I want the grace to deny this man.
Sasa kama huyu mtu, ninaomba neema ya kumkataa huyu mtu.
Are you hearing me? Identify the areas of your need and pray and ask for the grace.
Tafuta maeneo ya uhitaji wako na uombe na muombe Mungu akupe neema.
But it takes humbleness
Inahitaji neema, unyenyekevu,
for you to be able to pray that prayer.
ili uweze kuomba aina hiyo ya maombi.
If I make somebody stand here and I ask him, what do you need God to do for you?
Kwa mfano nikimuinua mtu nikamuuliza, nini Mungu unataka kufanyia?
Some people will say, I need wisdom.
Nahitaji hekima.
You are not Solomon.
Wewe sio Solomon.
Ask for money. You know you don't have money. Ask for it. Say, I need money.
Amen.
I need the catalyst of grace in the motion of power and anointing of the Spirit. No. Just speak what you need.
Kuwa halisi, sema unachokihitaji.
Be honest to God.
Kuwa mkweli mbele za Mungu.
I need a husband.
Nahitaji mume.
Hallelujah.
Amen.
Don't usijifanye wewe ni Sulemani. Piga Yesu makofi. Sikiliza, uhitaji wa Sulemani hicho kipindi alikuwa ni mtoto mdogo, si ndio? Alikuwa ni mtoto mdogo na amepewa nafasi ya uongozi. Alikuwa anatafuta neema, anasema nipe hekima ya kutoka na kuingia ili niwaamue watu wako. Alikuwa amepewa nafasi kubwa, ndio maana akaomba wisdom. Hallelujah. Wewe wisdom sasa hivi unaweza kuipata kwa kusoma tu neno, kwa kuja kwenye mapindi kama hayo unasikiliza. You need money. If you need money, ask for money. I am seeing people receiving money in this place. You need a husband, receive your husband. Kama unaumwa, you need healing. Say, I need healing. Are you hearing me? Be honest to God.
Identify the areas of your need and ask for the grace of God.
Tambua maeneo ya uhitaji wako. Uombe neema kwenye hayo maeneo.
This is what I need.
Hichi ndicho ninachokihitaji.
Are you hearing me?
Yes.
Acha kuzugazuga. Oh, ninahitaji sijui nini. Una wapi wewe? Tunajua unataka kuolewa. Sema nataka kuolewa baba. Are you hearing me? Identify. Wow, clap your hands to Jesus. Hallelujah. The Bible says, and it speaks about Jabez. You know the story of Jabez?
Yeah.
Jabez was coming from the family that was very poor. He understood that I'm poor.
Jabez alijua kama ni maskini.
But he knew the scripture that says God can make somebody rich.
Alikuwa anajua maandiko yanasema kwamba Mungu anaweza kumuinua mtu.
So he didn't go like Solomon.
Hakwenda kuomba hekima kama Solomon.
Usilazimishe sana, yani uombe sawa sawa na Sulemani, uombe sawa sawa na Daudi, naomba niwe mnyenyekevu. Nyenyekea tu mwenyewe. Maandiko yanasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana. Huwezi kuomba, oh Mungu nibariki niwe mnyenyekevu. Nyenyekea kabla hujahamboiwa. Jihamboishe mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako jihamboishe mwenyewe. Jabez alijua kabisa mimi mahitaji yangu ni hela. Oh Bwana, ikiwa unaweza kuniongeza hozi yangu ukanibarikia kweli kweli na kunifanyia hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Na nikasema Mungu akambariki hayo yote aliyo. Usiige maombi ya watu wengine. Usiige maombi ya watu. Angalia situation yako. Kuna kipindi fulani nilienda kuhubiri Central Africa. Sema amen. Nilipoenda kule kuhubiri, sasa siku moja nikawa naongea na yule jamaa aliyekuwa amenialika, ni baba yake alikuwa ni jaji mkuu wa kwanza wa Central Africa. By the way, tulienda kwenye huduma South Africa. Nikakutana naye kule. Nilipokutana naye kule, yule jamaa ana Ufaransa, ana uraia wa Ufaransa. Sasa akiwa kule Ufaransa ndo akanipigia simu kwamba ameona maono, anarudi nchini kwao ambao ni nchi ya asili sasa, kwenda kupeleka injili. Lakini kwenye gari aliyokuwa anasafiri nayo kwenye ndoto, mimi niko nyuma yake. Yaani niko nimemwakampana na mabegi yangu. Akamuuliza dereva, huyu anaenda wapi? Akasema Mungu amesema huyu akusindikize peke yako hutaweza. Oh. Kwa hiyo jamaa akanilipia tiketi, hela ndefu, nadhani kwa kama milioni 2.9 kwenda na kurudi. Nikaenda Central Africa. Tukafanya mkutano siku 26. Hallelujah. A lot of people were saved. Nisikize vizuri sasa. Siku moja yule jamaa wakati tunapiga stories za kawaida akaniambia, unajua mimi toka nimezaliwa sijawahi kuomba hela. Me, I don't pray for money. Akaanza kunifundisha mafundisho yake kwamba usiombe hela, God is everything. You know these teachings of grace, eh? Nikasema sawa, nikaamini. Hallelujah. Nikaliamini ile neno. Nilipoenda kulala nikaota tupo tunaogelea na yule jamaa. Jamaa anaenda maji ya mbali kweli. Mimi kwa asili najua kuogelea. Lakini nikaona jamaa anaenda maji ya mbali, afu mimi sasa kwenye ndoto sijui kuogelea kufika kule kiwango. Nikashtuka. Nikamuuliza Mungu maana yake nini? Akaniuliza Mungu akaniuliza, baba yako anafanya kazi gani? Baba yangu mimi alikuwa muuza mtumba. Sema amen. Mimi nimesoma kwa kazi, baba yangu ni muuza mtumba. Haleluya. Alikuwa anauza mavazi, nguo, yani viatu na nini. Baadaye akaanza kuuza mashuka. Mpaka sasa hivi amezeeka. Biashara yake ambayo ukimpa mtaji milioni 3 sasa hivi utakuta mashuka yapo ndani. Ndio biashara anayojua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama yangu mimi alikuwa anauza genge la nyanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu na nikaulizwa baba yake na yule jaji mkuu. Sasa huyu baba yake alishapalilia maeneo mengi, hela ipo tu ina flow. Alishashinda vita ya hela. Wewe hujashinda, achana na mafundisho hayo. Na mimi nakwambia leo, angalia familia yako ilikotokea. Usiwaige watu wengine. Elewa eneo lako ambalo adui amekamata na useme haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Wengine wanasema oh, ukoo wetu sisi tumebarikiwa sana. Wewe cheki ukoo wako. Achana na mafundisho umeinuliwa si na Kristo, unaangalia ni angalia ukoo wako ukoje. Wewe pambana. Glory to Jesus. Hallelujah. Maandiko yanaeleza wazi kabisa, spiritual battles are there. Wickedness are there.
Look at your life. Elewa tatizo lako kwenye maisha ni nini. Simama uombe. Haleluya. Nitaka kuingia mkenge, niache nianze kuwa nakili. Nakili tu. Oh, nimebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Bro, mpaka hizo baraka za rohoni zitokee, kuna mambo lazima upush. I'm telling you the truth. There are things that you have to push in prayers. Lazima uombe. Mpaka leo kuna maeneo kwenye maisha yangu I see struggles and I know I need to grow in grace and I need to pray and break those covenants. Identify matatizo ulionayo. Fahamu mimi nimeitwa kuwa apostle. Mbona si move kama apostle? Mungu amenionyesha kitu fulani, mbona sifanyi? Anza kuomba uwe Mungu akukuze katika hiyo neema. Acha kukiri confessions za watu wengine. Unajua kabisa kiatu ni ya siku ya harusi, kiatu huna. Unaulizwa na kiatu unasema kwa imani ninacho. Wewe utaenda kwa harusi ni peku. Na utaenda harusini na la kuchumpa la kumpalama. Glory to Jesus. Utaenda peku kwenye harusi. Sema ukweli, sina kia. Watu wenye kiatu kama wanakuazima wakuazime, kama wanakupa wakupe, wakikusema baadaye, lakini kwenye harusi ulisha shine. Hallelujah. When you have a need, identify it. Acha maombi ya kitozitozi. Ukijua una tatizo fulani, usiwaige watu wengine. Watu wanakuambia you cannot be a Christian and do and make sin. I understand. Wale wamekuwa katika neema, wamefika hatua wana declare hicho kitu kutoka kwenye experience yao. Wewe huku chini kila Alhamisi unaanguka kwenye uzinzi na bado unasema I take over Kigoma, I take over, take over sin kwanza kabla hujaenda na apostolic grace to take over Kigoma. Unaelewa vizuri? Utakuja ulogwe Kigoma. Ulivyokuwa unaweza kuanguka mara moja, utaanguka mara sita kwa wiki. Utakuwa umebakiza Jumapili tu siku ya ibada, unajitakasa, unajitakasa kwa jina la Yesu. Deal with yourself. Nakwambia ukweli. We want to grow. Hallelujah. But as we grow, there is no growth without conquering. Huwezi kukua bila kushinda. Lazima uende unashinda vita baada ya vita, vita baada ya vita. Si mtu mmoja asimame ili tuweze kuomba sasa. Kipindi cha pili tutakuja tufanye tena. Tutarudi tena Elisha, si ndio? Tutakuja kuzungumza spiritual growth. Tutakuwa na impartation that time. Hallelujah. Glory to Jesus. Listen to me.
Thank you, Jesus.
Identify the areas of your life and choose to grow. Choose to grow in the mighty name of Jesus. I say choose to grow.
Yeah.
Growth is by choice. My sister, you can choose to grow. Are you hearing me?
Unaweza kuchagua kukua.
You can choose to grow.
To grow.
Elewa tu kwamba mimi kuna eneo fulani. Yaani kwa mfano unamwona Mama Catherine pale anapiga lebele shatata, na uko unatamani kila ukilala unaona Catherine anakuwekea mkono, ila ukiamka haitokei. Anza kuomba. Mungu, naweza nisiwe kama yeye, ila nipe changu kinachofanana na yeye. Pray and ask the Lord.
Mako bradijata la grades.
Anasema hata sasa bado hamjaomba, bado hamjaomba. Ombeni sawa sawa na mapenzi yangu, nitawapa, nitawapa, nitawapa.
Aramanda.
What do you need? Acha ubisho, acha usistadu, elewa unachokitaka mbele za Bwana. Maandiko yanasema wazi. Therefore we do what? We move to the grace of what? To the throne of grace.
Of grace.
Hebu sema hilo andiko nasemaje?
Anasema na tukikaribie sasa kiti cha neema.
Kiti cha nini?
Cha neema.
Kwa nini? Kwa ujasiri, ili tupate Kumbe neema inaweza kuhitajiwa na kupatwa.
Neema, neema.
Alafu anasema na nini? Na rehema na neema, ili hiyo neema itusaidie wakati wa Wewe unasemaje wakati una mahitaji?
Mahitaji.
Wewe unasema nini una mahitaji? Unasema nini wakati una mahitaji? Kama una mahitaji, Tafuta neema ya kukusaidia.
Amen.
Kabelosata kapa.
Makabrande ketes.
I want somebody to start to pray.
Maketere bradis.
Kadebelus kepebebebebe.
Rekete bredija parabasekete.
Bala baba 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 baba.
Rigraba shanta rabra.
Ninayo mahitaji.
Zikata bradijete.
Ninalohitaji.
Liga brakata santa.
Be honest to God. Be honest to God.
Rigra prosate legriba shata.
Kabelo da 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 da.
Balikota bragisa. Poko shata rabra kategira bosa kata riba kate jekete. Rigide bradosa. Rigita bragaba shatarabo.
Ninalohitaji. Disappointments kwa relationships zimezidi.
Rekapa jakate jeketo rapaka.
I have to grow in grace.
Liga brazako reketo shabarida.
I have to grow in grace.
Liga parosa katarabosa.
I have to grow in grace.
Liga bosa regedebosa yaba.
I have to grow in grace. In Jesus' name. Listen to me. Now, you start to move with me, ushers.
Yes, sakate legres.
Come closer to me. I want to prophesy.
Mandele garo zebra.
Bring.